Watano wakiwemo George Odunga, James Makau, Anthony Ndung'u na Pauline Nyamweya watasikiliza kesi iliyowasilishwa mahakamani na kutoa uamuzi wao utakaotoa mustakabali wa iwapo bunge litavunjwa au la. Miongoni mwa waliowasilisha kesi mahakamani kupinga ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga ni mwanasheria mkuu Paul Kihara, tume ya huduma za bunge PSC inayoongozwa na Spika Justin Muturi, chama cha kisiasa cha Third Way Alliance, wakili Adrian Kamotho na Wakenya wawili. Jaji Mkuu David Maraga kwenye ushauri uliozua tumbo joto miongoni mwa Wakenya wa tabaka mbalimbali ulimtaka Rais Uhuru Kenyatta kulivunja bunge kwa kutotimiza sheria ya usawa wa jinsia. Siku ya Alhamisi bunge litajadili mswada wa mwakilishi wa kike wa kaunti wa Uasin Gishu Gladys Shollei kutokana na sintofahamu ya usawa wa jinsia. Kwenye mswada wake, Shollei anapendekeza marekebisho kwenye baadhi ya vipengee vya katiba ili nafasi ya wawakilishi wa kike itupiliwe mbali na badala yake vyeo 179 vya kina mama kutengwa kwenye maeneo bunge na vilevile maseneta 94 kuchaguliwa kwenye kila kaunti, mwanamume na mwanamke, ili kusuluhisha mwanya wa usawa wa jinsia. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.